Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumepata bahati tena kufanya ushuhuda katika manispaa hii ya Shinyanga na mtumishi wa Mungu atakayeenda kujitambulisha muda sio mrefu katika simulizi yake ya mapito ya maisha yake. Karibu mtumishi wa Mungu, utueleze majina yako na kisha utaenda kuomba, alafu tuanze kupata historia yako ya huduma kwa ujumla. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Agnes K. Mpemba. Nimeokoka, ninampenda Yesu.
Amen.
Ni mchungaji.
Amen.
Niko Shinyanga, viwanja vya Mwadui.
Amina.
Kanisa langu linaitwa EAGT. Niko Ndembezi kihuduma. Mimi ni mama wa mtoto mmoja.
Amen.
Miaka ya nyuma nilikuwa na mume wangu alifariki, naye alikuwa ni mchungaji. Lakini tulikuwa na kanisa tumejenga hapo mjini Shinyanga, manispaa ya Shinyanga. Tulikuwa tumejenga kanisa kubwa tu na watu tulikuwa nao ni wengi. Mchungaji alikuwa ni mwinjilisti na mimi kama mchungaji. Lakini ilifika mahala mwaka 2000 tulipata matatizo, misukosuko ya hiyo kanisa. Tukaendelea hivyo na misukosuko. Baadaye mwaka 2003 tukawa tumefukuzwa mahali pale. Tulipofukuzwa mahali pale, mume wangu akawa kama amechanganyikiwa, hakuweza tena kukaa nyumbani. Mimi nikabaki kwenye nyumba ya kupanga, na hiyo nyumba na yenyewe nikawa nafukuzwa na mwenye nyumba. Lakini mume wangu alikuwa hayupo kipindi hicho, alikuwa Kenya. Alienda kuanza huduma huko Kenya, lakini alikuwa kama vile amechanganyikiwa. Basi nikaendelea kuishi hapo hiyo mwaka 2003, lakini yule mwenye nyumba akawa ameniambia nitoe kwenye hiyo nyumba. Nilikuwa na vijana wanasoma, watoto tu wakuja, walikuwa wanakaa hapo nyumbani kwangu, walikuwa wanasoma, na mtoto wangu naye alikuwa anasoma, yeye naye ni kijana, na vijana wengine na mabinti wengine nilikuwa nakaa nao tu kama watatu. Lakini tukapata hiyo misukosuko. Baadaye tukaenda tukapanga nyumba nyingine, vyumba viwili. Vijana wakawa wanalala chumba kimoja na wasichana, na mimi chumba changu kimoja. Baadaye mume wangu akawa anarudi, anaenda tena anarudi, lakini alikuwa katika hali ya kuchanganyikiwa. Kwa hiyo mwaka 2004 nikawa nimeenda kupanga tena nyumba nyingine. Yenyewe ilikuwa bado haijaisha, ilikuwa inatengenezwa, lakini nikaipanga nyumba nzima, nikawa naishi humo na watoto wangu au vijana waliokuwa wanasoma. Nikaendelea kukaa pale, lakini baadaye nikaanza kanisa mahali pale. Nilitaka kwenda kwa mume wangu Kenya, lakini Mungu akawa ameniambia kwamba chagua kwenda Kenya kupoteza maisha au kutumika Shinyanga. Na mimi nikawa nimeng'ang'ania kwamba niende, nikawa namuuliza Mungu, sasa nitatumika Shinyanga, mume wangu yuko Kenya, watu wataniaminije? Lakini Mungu akawa endelea kuniambia kwamba nitakutetea. Basi nikasema kwamba siwezi kutumika Shinyanga, mume wangu yuko Kenya. Nikawa nimeng'ang'ania kwenda, lakini baadaye Mungu akawa ameniletea jeneza siku moja usiku nimelala, nikaletewa jeneza la mume wangu. Nikasikia tena sauti inaniambia chagua kwenda Kenya kupoteza maisha. Baadaye lilipotoweka lile jeneza, nikawa nimeamka, nikawa nimekubali kutumika Shinyanga. Nikaanzisha kanisa hapo nyumbani kwenye nyumba ya kupanga. Nikaendelea na kanisa mahali pale kama miaka 7. Lakini mwenye nyumba akawa mahitaji tena nyumba yake. Nikaenda tena kuulizia nyumba nyingine ya kupanga sehemu nyingine. Nilipoulizia nyumba ya kupanga wakanikubalia, lakini nikamwambia kwamba mimi huwa nasalisha nina kanisa. Wakawa wamenikubalia kwamba sawa utakuwa unasalisha. Lakini nikitoka hiyo sehemu naacha watu. Ninaenda tena kuanza upya na watu wachache. Nikaendelea tena kwenye hiyo familia niliyoenda kupanga. Ilikuwa ni mwaka 2000 sasa na 10. Nikaenda kupanga hiyo nyumba, nikauliza kusalisha, wakanikubalia. Nikawa nasalisha hapo, nikaendelea kusalisha, nikaendelea kusalisha. Lakini baadaye hiyo mwaka 2010 mwezi wa 11 Nikaletewa taarifa kwamba mume wangu amefariki. Lakini hakufia nyumbani, alifarikia Dar es Salaam, akafia pale Muhimbili. Basi wakawa wananiambia nahitaji sasa kumsafirisha kumleta. Mimi nilikuwa nafanya tu biashara ya kuuza sabuni nyumba kwa nyumba. Maana tulipotoka kwenye lile kanisa nikawa nafanya biashara ya sabuni, natembeza nyumba kwa nyumba, natembeza nyumba kwa nyumba. Kipindi kile sasa mume wangu alipofariki, nilikuwa na hela kidogo, nikawa nimeichanga kwa ajili ya kumsafirisha kumtoa Dar es Salaam Muhimbili kuja kumzika hapa Shinyanga. Basi tu akamleta Shinyanga, tukamzika Shinyanga.
Kipindi hicho ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 2010 mwezi wa 11 tarehe 5. Ukakaa msiba mpaka tarehe 9 ndio tukazika. Kipindi hicho sasa nilikuwa naendelea na kusalisha pale nyumbani. Basi tukaendelea hivyo, tulipomaliza kuzika mimi nikaendelea na kanisa, lakini baadaye nikawa nimechoka kabisa kanisa la kusalishia ndani. Nikawa nimeliacha tu nikaenda Mwanza chuoni. Nikafikiri kwamba labda hilo kanisa labda litasambaratika. Nikakaa huko chuoni, lakini Mungu akawa amesema na mimi. Mtumishi wa Mungu mmoja akawa amesimama akasema kuna wengine wanaweza wakimbia hata makanisa, lakini nilikuwa sijamuelezea mtu yeyote kuhusu huo ushuhuda. Akasema maneno mengi, Mungu anaweza akakuchapa, Mungu anaweza akakuadhibu kwa sababu umelikimbia kanisa. Baadaye nikamwomba Mungu, nilipokuja likizo watu wakaendelea kuja pale nyumbani, kwa pale nyumbani nilipokuwa nimepanga. Kaendelea tu kusalisha kusalisha, kawa na likizo ya miezi 3, baadaye tena nikarudi shuleni. Nikaendelea hivyo mpaka miaka 4. Mwaka 2014 ndio nilimaliza chuo cha Biblia. Baadaye sasa nikawa nimemwomba Mungu anisaidie nipate hata sehemu ya kusalishia nyingine, nihame kwenye ile nyumba. Nikawa nimepata nyumba moja ilikuwa haina mtu, nikamwomba mwenye nyumba akanipa kupangisha, akanipangisha, nikawa nasalishia hapo. Lakini baadaye akawa ameniuzia kile kiwanja, maana nyumba ilikuwa ni ya tope. Akaniuzia kile kiwanja, nikawa nimekinunua kile kiwanja kwa milioni 5. Nikaendelea kusalisha, lakini majirani zangu hawakupenda kelele. Kawa nasema kwamba unatupigia kelele kelele. Baadaye mkurugenzi akawa ameniandikia barua ya kunifukuza mahali pale, nilikuwa nimetengeneza tu mabanda, akanifukuza mahali pale, akaniambia hapo ni makazi ya watu. Na mimi nikawa nimekataa kutoka mahali pale. Nikaendelea hivyo tu, nikaendelea hivyo, akawa ananiandikia barua. Mara yule jirani yangu huyo baba akawa anakuja kufanya fujo kanisani. Siku moja akawa amempiga mtoto wa miezi 10, alikuwa amebebwa na mama yake. Sasa vyombo vilivyoanza kulia, akaja amemfuata yule mama akamkamata yule mtoto akaanza kumpiga. Baadaye nikamvuta yule mama kwamba yeye mtoka hapo, kwani anampiga mtoto? Basi nikaenda kwa mwenyekiti, mwenyekiti akakataa, hii kesi yako mama ni kubwa sana, nenda polisi. Sasa nilikuwa na namba ya askari mmoja, nikampigia simu akaniambia kuna doria huko Mtumbani, ngoja niwaambie wa doria mimi sipo kazini, ngoja niwapigie simu. Akawapigia simu, wakati mimi narudi kutoka kwa mwenyekiti nikakuta wamekamatwa wale washirika wangu, wamepelekwa polisi, na mimi nikawa nimewafuata huko kituoni. Sasa nilipowafuata nikakuta yule baba ananishtaki kwamba nawapigia kelele. Kwanza mimi niliwakuta mahali pale, eti niliwakuta sina mshirika hata mahali pale. Baadaye askari mimi nikamuuliza kwamba nao uliowakamata umewakamatia wapi? Si umewafuata majumbani? Akasema mimi niambia kwamba hauna washirika hapo. Nikamwambia mimi na washirika hapo. Basi yule askari akanifungia kupiga vyombo. Akaniita mle ndani na yule baba alikuwemo, akaniambia sasa hivi utatumia vyombo, utaabudu tu hivyo hivyo bila vyombo. Basi mwaka mzima nikaabudu bila vyombo. Lakini baadaye nikampigia askari mmoja nikamwambia, jamani, mimi nilishafungiwa kupiga vyombo kanisani. Akaniambia nani aliyekufungia kupiga vyombo kanisani? Nikamwambia askari mmoja. Akaniambia askari gani anayejihusisha na kanisa? Hebu mseme. Lakini baadaye nikaogopa kumsema kwa sababu ningemsema labda angefukuzwa kazi. Akaniambia yule askari kwamba njoo hapa kituoni mara moja. Wewe unafungiwa kupiga vyombo unanyamaza tu, waumini wako watashuka imani. Njoo hapa mara moja. Nikaenda kituoni. Nilipoenda kituoni Akanipeleka kwa mkuu wa kituo. Akaniambia ongea, akamwambia ongea na huyu mama. Basi akawa ananiuliza, akaniambia nani alikufungia kupiga vyombo? Nikamwambia askari mmoja, lakini simfahamu jina, maana ningemtaja jina angefukuzwa kazi. Basi akaniambia kwani kanisa lenu ni kanisa gani la EAGT? Limesajiliwa, limesajiliwa. Nenda kapige vyombo. Ibada itapendezaje bila vyombo? Kapige vyombo. Makanisa mangapi hapo hapa mjini hapo kwenye makazi ya watu? Leo wamekufungia, nenda tu kapige vyombo. Basi na mimi nikaendelea kupiga vyombo sasa. Nikaendelea wiki 3 hivi. Ilipofika wiki 3, yule jirani yangu tena akaenda kunishtaki kwa mtendaji. Nikamwambia kesi gani? Akaniambia unapiga vyombo kwa sauti ya juu na ulifungiwa kupiga vyombo. Nani alikuruhusu kufungua? Nikamwambia, nikamjibu kwamba niliambiwa na mkuu wa kituo kwamba niendelee na niendelee kupiga vyombo. Basi kesi ile ikaendelea tena ikaendelea, mkurugenzi akaendelea kuniandikia barua. Baadaye na mimi nikawaandikia barua kwamba hapa siwezi kutoka mpaka unipatie eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya maabudu, na hapa siwezi kutoka maana ndio anwani ya kunipatia. Basi nikamwandikia mambo mengi, nilikuwa nimemwomba kiwanja tangu mwaka 2005 hakunipa kiwanja. Lakini nilipomwandikia hivyo baadaye sasa akaniandikia barua, njoo manispaa ukaonyeshwa kiwanja cha kanisa. Baadaye nikawa nimeenda, ndio nikapelekwa huko Ndembezi sasa. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufika kule, pamoja na kukaa miaka mingi hapa Shinyanga, lakini ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kwenda kule. Nilipofika kule kweli nikasema kwamba huku siwezi kufika huku na watu. Nitawaleta na nini watu, sina hata usafiri wa kuwasafirisha watu, kuwatoa kule Mtumbani kuwaleta huku kijijini ni mbali. Basi mkurugenzi akaniambia ni huko huko tuliko kupeleka huko huko, nenda tukasalishie huko. Baadaye nikamwambia siwezi kwenda huko. Baadaye hiyo kesi akaipeleka kwa mkuu wa kitengo. Sasa mkuu wa kitengo akaniambia, mama, nenda kule, usije ukaja tena kufanyiwa fujo na majirani zako, alafu ukute huku tumekupa kiwanja, utakosa pa kukimbilia. Kwani wewe hauna maono? Nikamwambia nina maono. Basi nenda huko huko sasa kama una maono. Baadaye nikawaambia washirika wangu, wengine hawakubali kwenda kule, wengine wakaona ni mbali. Tukawa tumeenda sasa kule kuanzisha huko kanisa. Tukapiga tu maturubai, viwanja vilikuwa vina nani, vina wenyewe waliokuwa wavimiliki. Eka moja nikawa nimefidia, nikaambiwa milioni 4, nikawa nimewafidia milioni 4. Wengine wakabaki wa kiwanja kimoja kimoja, nikawa namuondoa mmoja na huyu namuondoa kwa wakati huu. Kila mwaka nikawa namuondoa mmoja mmoja, nikipata hela. Nisipopata mwaka ule ninaacha kumuondoa. Lakini niliendelea kusalia kwenye maturubai. Baadaye nikapunguza kabisa, wakabaki kama watu wanne. Walipobaki kama watu wanne, na mimi nikasema sasa nimechoka kuabudia kwenye maturubai, kila siku kupandisha maturubai. Baadaye ndio nikaweka jengo la muda hilo ambao liko mahali pale. Nikaweka tu jengo la muda. Kwa sasa hivi bado nina watu wawili wa kuwafidia na wenyewe walibaki tu watu wawili. Kwa hiyo nasubiri Mungu akinisaidia kupata hela ninawafidia hao. Lakini maono yangu ni kujenga kanisa kubwa mahali nilipo pale, ndiye nimeweka tu la muda. Lakini maono yangu ni kujenga kanisa kubwa mahali pale, maana kile kiwanja ni kikubwa sana. Kiko karibu eka 2 na sehemu.
Umetueleza mengi, lakini bado yako mengi zaidi, lakini tunataka mtazamaji wa Promover TV apate kuelewa zaidi chanzo cha wito wako na mpaka kuwa mchungaji. Hebu mueleze mtazamaji anayekutazama wakati huu aweze kujua mengi. Karibu.
Mimi kuokoka nimeokoka mwaka 84. Mwaka 84 nilikuwa tu bado niko kijana, nilifiwa na wazazi wangu. Mama alifariki mwaka 84 hiyo, na baba naye akafariki mwaka huo huo. Mimi ni mtoto wa 12 kwa wazazi wangu. Kwa hiyo nikabaki kama vile yatima, nikawa nakaa kwa, nikaenda nikakaa kwa dada yangu. Ni mkoa wa Mwanza.
Mkoa gani? Mkoa wa Mwanza.
Mimi nimezaliwa mkoa wa Mwanza. Hapo hapo nilipozaliwa ndio niliokokea hapo hapo. Baadaye nikaenda kukaa kwa dada yangu. Sasa dada yangu naye mume wake akawa ni mlevi.
Yaani ikabidi sasa nirudi tena nyumbani hapo Misungwi Mwanza. Nikarudi hapo hapo, shangazi yangu akanipa chumba cha kukaa. Nikawa nakaa kwenye nyumba ya shangazi yangu, nikaanza kufanya tu biashara, mchele nini, lakini naendelea na wokovu hapo. Baadaye mwaka kama 95 hivi nikaolewa. Mwaka 95 nikawa nimeolewa na mchungaji, tukaenda kulea kanisa Mwanza Sengerema. Tukawa huko miaka kama mingapi? Miaka kama miwili. Baadaye miaka kama miwili hivi. Mwaka 97 ndio tukarudi hapa Shinyanga. Ndio tukaja kujenga hilo kanisa tulilofukuzwa.
Okay. Kanisa mpaka sasa lipo ni kiwanja cha ilikuwa ni kiwanja chenu au ilikuwa ni mahali ambapo mmepanga hapo mlipoweka kanisa?
Ni kiwanja cha kanisa.
Ni kiwanja cha kanisa. Kwa hiyo kwa kiwanja hicho cha kanisa kwa sasa kilibadilishiwa matumizi ndo mkabadilishiwa huko, ama mpaka sasa bado kinamilikiwa na kanisa?
Bado kinamilikiwa na kanisa.
Bado
Alikuja mchungaji mwingine
yuko mchungaji mwingine kwenye huduma hiyo.
kwenye huduma hiyo, alibadilisha kanisa, na yeye alitaka kumfukuza, akalibadilisha kanisa.
Okay.
Kanisa lilikuwa ni la EAGT.
Okay. Mtazamaji, tunaendelea na mahojiano na mchungaji wa kanisa la EAGT hapa Shinyanga. Umeeleza mambo mengi mengi, lakini bado kuna vitu ambavyo natamani mtazamaji aweze kujua. Chanzo hasa cha mume wako kuondoka kwenda kufanya huduma Kenya na baadaye mpaka umauti unamkuta. Tuambie chanzo cha umauti, ilikuwa tatizo ni nini na nini ambacho kilisababisha kwa ujumla akawa katika hali ambayo umeisema kwamba alikuwa hayuko vizuri.
Chanzo cha matatizo ni pale kufukuzwa kanisani mwaka 2003 mwezi wa 7. Alipofukuzwa kwenye hilo kanisa alilokuwa amejenga yeye, alichanganyikiwa. Alipochanganyikiwa hakuweza kutulia nyumbani. Ndio akakimbilia Kenya, Nairobi, huko akafungua kanisa huko.
Kule alikuwa anahudumu kwenye huduma gani? Hii ya EAGT?
Hapana, kule hamna EAGT.
KEAGT, K. Ni KEAGT.
EAGT.
Kwa Tanzania ni T, lakini kwa mikoa, kwa nchi zingine wanaanzia na utaifa.
Kwa Kenya ni Kenya.
Kwa hiyo kule alikuwa katika huduma gani? Alikuwa kwenye ministries nyingine tofauti na huduma hii ambayo aliondoka huku Tanzania.
Alikuwa kwenye huduma zingine, ministry zingine.
Na chanzo cha kusababisha mpaka kifo chake na umauti.
Kifo chake alipotoka Kenya, kuna mwaka 2007 ilitokea vita Kenya, yeye akakimbilia Dar es Salaam. Akafungua kanisa na huko. Alipofungua kanisa huko aliendelea na kanisa, lakini baadaye akawa anajisikia kama tumbo linamuuma kama homa. Alipoenda hospitali wakampima wakamwambia kwamba ana typhoid. Typhoid imeshakula utumbo. Kwa hiyo hakupata matibabu sasa yale ambayo angeweza kumsaidia, maana utumbo ulikuwa umeshalika.
Chanzo cha umauti.
Ndio chanzo cha mauti.
Okay, una nini cha kuambia watazamaji wa Promover TV?
Mimi cha kuwaambia tuwe wavumilivu tunapokutana na shida, matatizo mbalimbali, tuweze kuvumilia na tuendelee kumuomba Mungu atusaidie ili tuweze kufika mahala ambapo Mungu anataka tufike.
Mchungaji, tumeona kanisa lako hapa, tunaona ni kanisa jipya kabisa hili. Ni kanisa jipya kabisa kwa muonekano. Mahali hapa ni jengo jipya, lakini bado lina changamoto. Hebu mueleze mtazamaji kuna changamoto gani ambazo unazipitia katika huduma hii. Karibu.
Ndugu mtazamaji unayenitazama, jengo hili unaloliona ni jengo la muda. Tulipofika hapa, tulipotoka kule ambapo tulifukuzwa kwamba ni makazi ya watu, tukaja mahali hapa, lakini tumeweka tu jengo la muda kwa sababu Ilikuwa ni kazi kubwa au ilikuwa ni changamoto kubwa kuwafidia watu hivi viwanja vingi. Vilikuwa ni viwanja vingi, tulifidia mara ya kwanza tukafidia eka moja, ilikuwa ni ya kifamilia. Lakini walikuwepo ambao na wenyewe wa kiwanja kimoja kimoja, na wenyewe tukawa tumewafidia, tukabakiza watu wawili, na wenyewe wanahitaji kufidiwa. Kwa hiyo Mungu akitusaidia tukapata pesa ya kuwafidia hao watu wawili waliobaki, tutabaki na kiwanja chetu, kitakuwa ni kiwanja chetu cha tunakimiliki kiwanja kizima. Lakini sasa hivi bado kuna watu wawili
Hivyo viwanja viwili wanahitaji kama kiasi gani cha pesa?
wanahitaji kama milioni 3.
Wanahitaji milioni 3. Na jengo naona kama jengo mnatumia tu jengo la muda. Mweleze mtazamaji anayekutazama kwenye Promover.
Hili jengo tumetumia tu kwa muda, lakini tunahitaji kujenga jengo la kudumu. Hili ni jengo la muda tu.
Kama kuna mawasiliano zaidi, namba za simu,
Namba za simu
umtajie na majina.
0762 72 75 64.
Rudia.
0762 72 75 64.
Mungu akubariki.